Marungu. Naona tumepata kijana, huyu kijana ni mzuri sana. Na mimi nampenda sana. Ni kijana ambaye anasikia shida za watu. Akija hapa mkimwelezea shida anaitikia. Kama anaweza saidia atawasaidia. Wajua mtu akiongea mkimuona yeye ni kijana mdogo. Sasa akisimama kama hapa na mwanze naona kijana watu atakuwa aja. Na kijana ni wetu. Kwao si ni hapa hapa. Kijana ni wetu. Haya, juzi tumepata nani? Waziri wa afya. Pia kwa Marungu wake. Hiyo si ni vizuri? Wote ni vijana. Hiyo ni baraka na wote ni vijana. Ni vijana. Sasa wakishikana na MCA, na vile MCA mnamjua, yeye ni ngangari. Na hakuna mahali hawezi pitia. Yeye amefanya mambo yake na akajua yeye ni watu wake, amechaguliwa, ameenda na kura zetu, atufanyie kazi. Si ndio? Tumshike mkono MCA wetu atufanyie nini?
Kazi.
Watu wa kale msikubali mtu aje asimame hapa nianze kusema hai, unamwona Msengazi? Yeye kazi yake ni kuletea watu pelemende. Na yeye hana pelemende mfuko. Mtakubaliana hiyo mambo nyinyi? Mtu aongee kitu akiwa anayo, lakini mdomo ya kuja kusimama mwanze kutusiana itawasaidia kweli?
Hata.
Sisi tunataka maendeleo, hatutaki kufanya nini? Na mtu akiongea aongee na kitu. Mimi nikifanya hii, MCA akifanya kama social hall kama hiyo anafanya, si ni MCA anafanya? Sababu si ni area yake. Angekosa kutetea kule ingekuja? Haingekuja. Sasa mwingine aone kama hiyo kalaba tunataka kuweka pale, aseme watu wakale na mimi nitawawekea wapi? Nitawekea barabara iwe nzuri kalabati. Sio ndio maendeleo? Lakini mtu kusema mdomo tu, siasa hazijafika. Mimi sifanyi siasa, na hata nikifanya siasa MC amefanya kazi na MCA tuendelea na kumshika. Ama mnasemaje akina mama? Kale nasikianga saa yote akiniambia naenda Kale. Naenda ni kama anapendelea Kale sasa. Anapendelea matangi, nasikia kuna matangi huko Kale, Kale.
Ya mama.
Sasa si unaona anapendelea sana Kale. Mbona sisi hatuambii tukakutana sisi kuanzia hivi? Anapenda Kale sana. Naye vile anawapenda. Na nyinyi mpende hivyo hivyo. Mpende hivyo hivyo, ni kijana wenyu na ni mtu wa nyumbani. Kwa hivyo tufuate maendeleo. Siku hizi sisi hatutaki kupigwa mdomo ya nitafanya, utafanya saa ngapi? Fanya. Na mtu akiingia pale hatutamuona. Si ndio? Si ni wengi tu ameingia na wanaenda hatuwaoni. Lakini yule ambaye anawafanyia hata kama ni kidogo, mtu anakuletea mkate. Shukuru wewe ambaye amekuletea mkate. Chai kinaitwa chai ni kuchanganya sukari, majani, maziwa, si ndio chai hiyo? Alafu kitu ya kukula na kukunywa na hiyo chai, si ni mkate? Lakini sasa watu wa kale, musie siku moja mkatanganywa. Unaweza tanganywa, uko na pikipiki, mtu aje akwambie uza hiyo pikipiki yako nitakuletea Probox. Na badala ya kukuletea Probox anakuletea baiskeli. Nani ako na hasara hapo? Nani ako na hasara? Utauzaje wewe baiskeli, pikipiki ununue baiskeli? Mimi nikiuza pikipiki nanunua Probox. Naenda kwa basi, naenda kwa lori,